Naam, wakati dabi ya Yanga na Simba ikizidi kupamba moto ambapo itapigwa hapo Machi 8 kesho Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna taarifa ambayo sio nzuri, ni ya kuhuzunisha. Aliyewahi kuwa golikipa wa Simba na Yanga katika nyakati tofauti tofauti amefariki dunia kwa kuchomwa na moto huko Kongo, kwa sababu kipa huyu alikuwa ni raia wa Kongo. Sasa inasemekana kwamba kipa huyu aliuawa asubuhi ya leo Machi 6 mwaka huu huko kwao Bukavu. Umeona? Sababu za kifo chake zinatajwa ni kuchoma moto na wananchi waliojichukulia sheria mkononi wakidhani ni mhalifu. Katika siku za hivi karibuni matukio ya wananchi kujichukulia sheria mkononi huko Bukavu nchini DRC yamekuwa ni mengi sana, na sababu kubwa ambayo inasemekana wananchi wajichukulia sheria mkononi ni baada ya kuongezeka kwa wahalifu baada ya M23 kuachia huru wafungwa. Sasa wafungwa hao waliporudi mtaani wamekuwa ni tatizo, wamekuwa wakifanya matukio ya kiuhalifu kiasi cha kwamba wananchi wameona njia sahihi ya kutokomeza wahalifu wao basi ni kujichukulia sheria mkononi. Sasa isivyo bahati kwa kipa huyu ambaye alishawahi kucheza Simba na Yanga katika nyakati tofauti, walidhania ni mhalifu, kwa hiyo wakajichukulia sheria mkononi na kumchoma moto. Visa kama hivi vimeshajitokeza sana hata hapa kwetu Tanzania. Juzi kati tu hapo kuna DJ ambaye alipigwa sana, watu wakidhania kwamba ni mhalifu, lakini haikuwa hivyo, bali alikuwa inasemekana kwamba alikuwa anaenda tu dukani kwenda kununua sigara, lakini akakutana na watu. Sasa kutokana na mtu ambaye kidogo alikuwa amelewa, katika majibizano pale kidogo hawakuelewana, kwa hiyo wale watu wakajichukulia sheria mkononi. Umeona, jambo ambalo serikali lakini pia vyombo vya dola, polisi wanalitolea sana ushauri ya kwamba watu msijichukulie sheria mkononi, kwa sababu mambo kama haya unaondoa uhai wa mtu bila kosa lolote. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo ni ya kuhuzunisha sana, umeona. Lakini pia wananchi mnapaswa kuachana na tabia za kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu wapo watu wengi sana wanaondolewa uhai kimakosa, kitu ambacho hata kama mtu kweli ni mhalifu, basi acha sheria ifuate mkondo wake. Ndio maana kuna sheria, lakini pia kuna vyombo vya dola. Jina langu ni Kashmira Chapo, endelea kufuatilia Bongo5 TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, lakini pia na habari kwa ujumla ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kama ni mtani umejiandaje na dabi kesho? Lakini pia kuna hiyo taarifa ya aliyewahi kuwa golikipa wa Simba na Yanga kuchoma moto mpaka kufariki. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Bongo5 TV.